Allahu fi, MwenyeziMungu anakufinikeni. Hakusema pale anatufunika na nini, lakini kwa sababu naongea na mtu mzima anayefahamu, anayejua maana ya kufunikwa. Nadhani wote mnajua maana ya kila anayelala hapa anajifunika, kila anaokaa anajistiri. Na kuna baadhi ya ndoa zimevunjika kwa sababu tu mke hajamfunika mume, anaenda kupeleka mashtaka, huyu mimi nalala siku zote hanifuniki huyu, basi ndoa inaharibika. Thamani ya neno shekhe, binadamu mwenzio akikufunika wewe una sharafu kubwa. Je, MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapata shuka la MwenyeziMungu au blanketi la MwenyeziMungu au sijui nini? Yakshakumullahu fi, MwenyeziMungu anakufunikia ndani ya Ramadhani. Kila sekunde unatembea chini ya mfuniko wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo, anasema fayunzilu rahma, MwenyeziMungu ndani ya Ramadhani anaiteremsha rahma yake. Present continuous tense, yani MwenyeziMungu anateremsha rahma yake kwa alifu na lam. Fayunzilu rahma, anaiteremsha rahma. Ya jamaa, ataarifuna ma rahmatu rabbi, mnaijua rehma ya MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma ya MwenyeziMungu ndiyo sifa kubwa inayopelekea mimi na wewe leo hapa tunaishi. Bismillahir Rahmani Arrahim. Rehma ya MwenyeziMungu ndio inayopelekea hata kubadilisha kadari yake aliyokukadiria wewe na mimi. Yaani ukimuomba MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachomuomba, saa nyingine Mungu hajakuandikia akupe. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini kwa sababu ya rehma ya MwenyeziMungu anabadilisha na anakupa. Basi hata pepo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu ahadukumul jannata hatta yataghammadahu Allahu birahmatihi, hataingia yoyote katika nyinyi peponi isipokuwa MwenyeziMungu amfinike kwa rehema yake. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, hivi hata wewe? Akasema wala ana hata yataghammadani Allahu birahmatihi, hata mimi sitoingia peponi kwa utume wangu ila anifunike MwenyeziMungu kwa rehema yake. Msalieni Mtume Muhammad. Ala maana swala zetu, swaumu zetu, sadaka zetu, visimamo vyetu vya usiku na mema yote tunayoyafanya, hakuna lenye uwezo la kusababisha sisi kuingia peponi isipokuwa Mungu aturehemu. Na ndio maana anapotangulia mmoja mbele ya haki tunamuita nani? Marhum. Ile ni dua hiyo, Allahumma fillahu warhamhu, kwa sababu kule anapokwenda min ghairi ya rehma, chochote alichokifanya hakimsaidii. Ndani ya Ramadhani MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha rehma wakati wote. MwenyeziMungu atufikishe katika Ramadhani. Ndani ya Ramadhani MwenyeziMungu anaiteremsha rahma wakati wote, haina tabu. Kila ukienda unapambana na rehma, lakini